Kando na hayo, kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga ametangaza kuwa atawania urais kupitia chama cha ODM endapo chama hicho kitaamua kumsimamisha mgombea wa kiti cha urais. Oburu akisema katiba ya chama hicho imempa kiongozi au kinara wa chama mamlaka ya kuwania wadhifa wa urais. Hivyo walio na azma ya kutumia tiketi ya chama cha ODM kuwania urais ni vyema kutafuta vyama vingine. Aidha, ametupilia mbali matamshi ya baadhi ya viongozi kuwa kuna njama ya kuuza chama hicho, akisema bei yake ni ghali na hakiwezi kuuzwa kwa yeyote yule. Fred Wambua na kina cha taarifa ile.
Hatimaye kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga amepasua mbarika ya ni nani aliye na uwezo wa kugombea wadhifa wa urais kupitia chama cha ODM. Oburu akiweka bayana kuwa katiba ya chama inampea kiongozi wa chama hicho uwezo wa kuwania urais ikiwa chama hicho hakitakuwa na mkataba wa makubaliano na vyama vingine kuunda miungano ya kisiasa, akitangaza rasmi kuwa mgombea kupitia ODM.
Before the end of the year, our party shall have known whether we are going it alone or we are going to go into coalition with other parties, and we shall have by that time known whom we are going with into the political coalition, if any, or we are going it alone. And of course, if we are going it alone, I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party, and it is the party leader, and it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone.
Kinara huyo akiwataka walio na azma ya kuwania urais kupitia ODM kutafuta vyama vingine kutimiza matakwa yao, kwani tayari katiba imeamua ni nani atakayepeperusha bendera hiyo.
Anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. But this particular party, the presidential candidacy is already decided by its own constitution. So we are going to, as we move forward, we are going to decide whether we go it alone or we go it with other parties. If we decide to go it alone, we are there.
Oburu pia amesema chama cha ODM hakiwezi kuuzwa kwa kiongozi yeyote nchini, akifutilia mbali matamshi ya viongozi kadha walioeneza uvumi kana kwamba kuna njama ya kuuzia rais chama hicho.
This party is too big to be sold to anybody. And I don't know if there is anybody in Kenya who can afford the price of ODM. It could be too much, too expensive for them, because the people, it goes up to the grassroots, up to the last person. So if you are paying that price, are you paying all those people from the grassroots up to the top leadership of the party? Whom are you paying and how much are you paying for it? This party is not on sale. This party is not about to be sold. This party is up and about, and it is reorganizing, and it is uniting, and it is going to be there in 2027. And this must be stated very clearly, and I don't want to repeat.
Aidha, amefafanua kuwa mkataba uliopo sasa hivi na chama cha UDA ni kufikia mwaka 2027. Fredrick Wambua, Undugu TV.